Imesimuliwa katika baadhi salihina, anasimulia hikaya hii, anasema kuhusiana na fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia hikaya hii akisema, kana li jarun musrifun, nilikuwa naishi mimi na jirani ambaye ni musrif katika maasi, amekithirisha maana maasi anafanya, unajua israfu maana kama vile unatumia maji, sasa umekuwa umekithirisha katika utumiaji. Sasa ni musrif, jirani ambaye musrif maasi, musrifun ala nafsihi, kwamba ni mwenye kuifanyia fujo nafsi yake katika mabaya. Wa kuntu amuruhu bitauba, baadhi salihin anasimulia, mimi nilikuwa nikimwamrisha afanye toba kwenye hichi ambacho ameteleza nacho, fala yafal, lakini bwana alikuwa hafanyi. Kila nikimwamrisha kufanya toba yeye anakataa, hafanyi. Falamma mata, yule bwana aliokuwa anaifanyia fujo nafsi yake kwa maasi, alipokufa, salihina huyu anasema raaituhu fil janna, nikamuona peponi. Kastaajabu kwamba bwana alikuwa musrif katika maasi, alafu baada ya kufa kaenda peponi kwa ibada gani au kwa amali ipi ambayo kaifanya? Fakultu lahu, nikamuuliza katika ru'ya usingizini, nikamuuliza bima nilta hadhihi almanzila, daraja hii wewe umeipata pata vipi? Kwa kitu gani kilichokupelekea ukaipata manzila hii? Qala, yule bwana anasema, akasema hadhartu muhaddithan, nilihudhuria moja katika kikazi cha msimulizi wa hadithi au mtu ambaye akiwahabarisha wenzake, akiwapa wenzake bishara zilizokuwa njema na akiwaonya kutokana na mabaya. Alienda katika majlisi hiyo, majlisi ya khair yani. Sami'tuhu yaqul, nilimsikia akisema man rafa'a sautahu bisalati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule ambaye atakayeinua sauti yake kwa ajili ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahu aljanna, itakuwa ni wajibu yeye kuingia peponi. Kihudhuria katika majlisi anaosaliwa Mtume afu kainua sauti kwa nguvu kwa lengo la kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi inawajibika kwako pepo. Bwana aliposikia maneno hayo, yule musrif katika majlisi ya kheri aliposikia maneno hayo anasema farafa'tu sauti bisalati alayhi, nikainua mimi sauti yangu katika kumsalia Mtume. Warafaa alqaumu aswatahum, na watu nao wakainua sauti zao. Waghafara Allahu lana ajma'ina, ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutusamehe sisi wote kutokana na kheri hiyo ambayo au kutokana na swala hizo ambazo zilikuwa zikizifanya. Kwa kilichomfanya bwana huyo akawajibikia na pepo ni kwa sababu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa na sisi tumefika ndani ya mausimu hii au mausimu haya ya mfungo sita, tukithirisheni inshallah. Wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa taufiki awape taufiki katika hilo, na wale ambao Mwenyezi Mungu awafikisha wapo katika harakati hizo, Mwenyezi Mungu awazidishie taufiki ya kuendelea, na wale ambao wameghafilika inshallah tuombeane dua kwa pamoja, kila mmoja afikie wakati kwamba mwezi huu unatoka, basi kapata katika swala za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kwa siku isipungue kapata 100. Ila huna inshallah tunakifu hapa, na tukiwafikishwa kupata chengine cha kusema inshallah taendelea katika darsa zilizofuata. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.